Ni taarifa ya habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni kupitia Sauti Digital. Kwanza habari yenyewe kwa ufupi, na msomaji wenu siku ya leo ni mie Martin Michael. Serikali ya Urusi imefanya maonyesho ya silaha ilizoziteka kutoka mataifa ya Magharibi hii leo mjini Moscow. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia anatarajiwa kusafiri hadi nchini Iran. Na serikali ya Ecuador imetetea uvamizi dhidi ya ubalozi wa Mexico na kuiambia mahakama kuu ya Umoja wa Mataifa kuwa ilichukua hatua ya kumkamata mhalifu. Habari kamili. Moscow. Maonyesho ya zana za kijeshi za Magharibi zilizokamatwa kutoka vikosi vya Kiev wakati wa mapigano nchini Ukraine yamefunguliwa leo Jumatano katika mji mkuu wa Urusi, Moscow. Maonyesho hayo yaliyoandaliwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi yanajumuisha zaidi ya vipande 30 vya vifaa vizito vilivyotengenezwa Magharibi, vikiwemo tanki la vita la M1 Abrams lililotengenezwa Marekani na gari la kivita la Bradley, tanki la Leopard 2 na vifaa vingine kutoka Ujerumani na Ufaransa. Maonyesho hayo ambayo yatasalia wazi kwa mwezi mmoja katika ukumbi wa kumbukumbu ya vita vya pili vya dunia magharibi mwa Moscow, pia yanaonyesha silaha za moto, karatasi za kijeshi na nyaraka zingine. Mamlaka ya Urusi imekosoa usambazaji wa silaha na zana za kijeshi za Magharibi kwa Ukraine na kuziweka kama ushahidi wa kuhusika moja kwa moja kwa NATO katika mapigano hayo. Wakati huo huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amerudia kutangaza kwamba vifaa vya kijeshi vya Magharibi kwa Kiev havitabadilisha mkondo wa mzozo na kuzuia Urusi kufikia malengo yake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amewaalika wanadiplomasia wa kigeni walioko Moscow kuchukua fursa hiyo kutembelea maonyesho hayo kuona jinsi mataifa ya Magharibi yanavyoharibu amani duniani. Jerusalem. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mapema baada ya kuwasili Israel siku ya leo ameshinikiza kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika vita vya Israel na Hamas, akisema wakati wa kufanya hivyo ni sasa na kuonya kwamba Hamas itabeba lawama kwa kushindwa kufikiwa na makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza. Katika ziara yake saba tangu vita vya hivi punde zaidi kati ya Israel na Hamas kuzuka mwezi Oktoba, Blinken anajaribu kuendeleza mapatano ambayo yatawachia huru mateka wanaoshikiliwa na Hamas ili kusimamisha mapigano na uwasilishaji wa chakula, dawa na maji vinavyohitajika huko Gaza, huku wafungwa wa Kipalestina pia wakitarajiwa kuachiliwa kama sehemu ya makubaliano hayo. Marekani imeishinikiza Israeli kuongeza utoaji wa misaada wakati wa vita, na siku ya Jumanne Israel imefungua tena kivuko cha mpaka na ukanda wa Gaza uliokumbwa na misukosuko mkubwa wa kaskazini kwa mara ya kwanza tangu kuharibiwa mwanzoni mwa vita. Tehran. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia atasafiri hadi Irani wiki ijayo bila kufafanua ratiba yake au mikutano yake, wakati mpango wa nyuklia wa Tehran ukirutubisha madini ya uranium, hatua ambayo ni mbali na viwango vya ubora wa silaha na uangalizi wa kimataifa ukiwa mdogo. Ziara ya Rafael Mariano Grossi itaambatana na kongamano la nishati la nyuklia ambalo Iran itafanya katika mji wa kati wa Isfahan ambao ni mwenyeji wa maeneo nyeti ya kurutubisha na ulilengwa katika shambulio dhahiri la Israeli mnamo Aprili 19. Mvutano kati ya Iran na IAEA umeongezeka tangu rais wa wakati huo Donald Trump mnamo 2018 kwa upande mmoja kuiondoa Amerika kutoka kwa makubaliano ya nyuklia ya Tehran na mataifa yenye nguvu duniani, na tangu wakati huo Iran imeachana na vikwazo vyote vilivyowekwa kwenye mpango wake na sasa ina madini ya uranium ya kutosha kwa ajili ya mabomu kadhaa ya nyuklia ikiwa itachagua kuyatengeneza. Athens. Serikali nchini Ugiriki imeanza rasmi maandalizi ya kupambana na moto wa nyika wakati msimu wa joto ukitazamiwa siku za usoni barani Ulaya. Ikifadhiliwa zaidi na Umoja wa Ulaya, Ugiriki imezindua mpango wa euro bilioni 2.1 sawa na dola bilioni 2.3 za Kimarekani kwa ajili ya kurekebisha uwezo wake wa kukabiliana na maafa, kuagiza ndege mpya za kudondosha maji, ndege zisizo na rubani, malori ya zimamoto, vifaa vya mafunzo Na mtandao wa sensor bandia unaoendeshwa na makampuni ya kijasusi kugundua dalili za mapema za moshi na mafuriko. Msimu wa moto wa Ugiriki unaanza rasmi leo Mei 1, lakini moto kadhaa tayari umezimwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita baada ya hali joto kuanza kufikia nyuzi joto 30 Celsius mwishoni mwa mwezi Machi, juu zaidi kuliko viwango vya juu vilivyorekodiwa katika muongo mmoja uliopita. Mwaka huu Ugiriki inaongeza maradufu idadi ya wazimamoto katika vitengo maalum hadi 1300 na kutumia mbinu kutoka Marekani kujaribu kuzima moto kwa vitengo vinavyopeperushwa hewani vilivyobuniwa ili kujenga mapumziko katika njia iliyotabiriwa ya miali ya moto. Na hatimaye The Hague. Ecuador leo imetetea uvamizi wake wa ubalozi wa Mexico huko Quito mwezi uliopita, ikiwaambia majaji katika mahakama kuu ya Umoja wa Mataifa kwamba ilichukua hatua ya kumchukua mhalifu wa kawaida, makamu wa rais wa zamani wa Ecuador ambaye alikuwa amefungwa ndani ya wadhifa wa kidiplomasia. Kauli hiyo ya mawakili wa Ecuador ilikuwa sehemu ya vikao vya kesi iliyowasilishwa na Mexico katika mahakama ya kimataifa ya haki inayoituhumu Ecuador kwa kukiuka waziwazi mikataba ya kimataifa kwa kuvamia ubalozi huu ili kumkamata aliyekuwa makamu wa rais Jorge Glas. Uvamizi huo wa Aprili 5, saa chache baada ya Mexico kumpa hifadhi Glas, ulichochea zaidi mvutano uliokuwa ukiendelea kati ya nchi hizo mbili tangu makamu wa rais wa zamani, mhalifu aliyepatikana na hatia na mkimbizi, kukimbilia katika ubalozi huo mwezi Disemba. Hatua ambayo viongozi kote Amerika ya Kusini wamelaani uvamizi huo kama ukiukwaji wa mkataba wa Vienna wa mahusiano ya kidiplomasia. Mwisho wa habari za kimataifa kutoka Sauti Digital.